Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mgeta, Makamu wa Rais Chama cha Majaji Jumuiya ya Madola, Mheshimiwa Makaramba, Senior Judge Retired, Mheshimiwa Jaji Mambi, Waheshimiwa majaji, Waheshimiwa warajisi Mahakama Kuu, waheshimiwa mahakimu mahakama zote, pamoja pia na waheshimiwa majaji wapya. Namuona ndugu yangu Salum, tulikuwa naye kwenye harakati za shughuli hizi kwa miaka 3 iliyopita akiwa mrajis. Hongereni sana wote mliopata fursa ya kusogea mbele katika nafasi mbalimbali. Mwakilishi International Protection International, staff wote pamoja na waandishi, habari za asubuhi. Nadhani kazi yetu ya kufanya kazi karibu na taasisi za haki imekuwa ni hulka toka mtandao wetu umeanzishwa miaka 12 iliyopita, na tumefanya kazi na wadau mbalimbali, hasa taasisi zile za kitaifa ambazo zina wajibu wa kusimamia haki za Watanzania, tukiamini kwamba two hands ndio zina au mikono miwili ndio inapiga makofi. In order to meet justice, lazima kuwe kuna pande mbili. Tunajua wenzetu wanakuwa huko tayari kama majaji kwenye kuamua, lakini na sisi huku pembeni kama mashirika ya haki za binadamu, kama mawakili, kama watetezi, tunakuwa tunaisaidia mahakama kufikia lengo hilo la kutenda haki. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kuwa pamoja kama Watanzania. Tumegawanyika katika sekta mbalimbali za kitaifa. Kugawanyika huko hakumaanishi kwamba tusiwe pamoja, ni katika utendaji, na ndio maana kwenye mwili tuna mikono, tuna miguu, tuna pua, lakini mwili ni mmoja na vyote vinasaidiana. Mwendelezo huu wa Second Annual Judicial Retreat tulianzisha mwaka jana with an intention ya kutoa nafasi ya waheshimiwa wote katika mahakama kupata nafasi ya mwisho wa mwaka kutafakari, kuangalia changamoto, kuangalia wapi pa kuboresha na kufanya tathmini wapi tunafanya vizuri. Nadhani retreat haimaanishi kimsingi katika ile hali ya kawaida ambayo ni kwenda kukaa tu labda kufanya nini. Nadhani kwa muktadha wetu huu na hata wa taasisi nyingi, retreat maana yake ni nafasi ya kwenda kukaa kama hivi, kuangalia yale maeneo ambayo yana changamoto kwa ajili ya kujiboresha. Nadhani hilo ndio lengo kubwa la sisi kuwepo hapa na kutoa na fursa hii kwa nyinyi waheshimiwa, na ndio maana nilikuwa nikimwomba Mheshimiwa Jaji CJ kwamba ikiwezekana iingie kwenye programs za kimahakama kila mwaka, kwamba kuwe kuna nafasi ya kukaa na kuangalia, kufanya tathmini kwa mwaka mzima. Tumefika wapi, tumetoka wapi, na hata sisi kwenye taasisi zetu huwa tunafanya hivyo. Inasaidia sana kujua kwa mwaka mzima ni maeneo gani kama utendaji tumefanya vizuri na ku appreciate, lakini ni wapi ambapo tunadhani kulikuwa kuna changamoto, ndio tunaweka sasa topic kama hizi ambazo zinakuja kufanyiwa maboresho zaidi. Maanake ni semina ambazo ni endelevu. Na labda niwaambie kitu kimoja, unamwona mchezaji kama Ronaldo au yule Mbappe wa juzi. Mbappe alianza kucheza mpira akiwa na miaka 5, lakini niwaulize, kwa nini kila siku yuko uwanjani? Kwa nini kila siku wanakwenda kwenye camp kufanya mazoezi? Pamoja na kwamba tayari anaonekana si mchezaji mzuri, si angekuwa analala tu anasubiri mechi, kwa sababu anajua mpira tayari. Kwa nini afanye mazoezi? Kwa nini kwenda mazoezi ili uweze kucheza mpira? Maanake nini? Ni kwamba hata sisi kwenye profession zetu, pamoja na kwamba tuna PhD, tumekuwa maprofesa, tumekuwa mawakili, tumekuwa waheshimiwa majaji, lakini nadhani ile nafasi ya kuendelea kujifunza, yani maanake ni kufanya mazoezi mara kwa mara, Ni ya muhimu sana kwa sababu ndio inatoa nafasi ya kuendelea kuwa imara zaidi. Inatoa nafasi ya kugundua mbinu mpya za kimedali au za kitaaluma, kwa sababu taaluma ina involve taaluma yoyote ile. Ukiwa medical doctor, kuna dawa fulani zinakwenda zina phase out, si ndio? Kuna dawa tulikuwa tunatumia, nadhani sasa sijui kama leo zinatumika tena. Kuna mtu anatumia leo chloroquine. Kwa hiyo fursa hizi za kupata nafasi ya kujinoa upya ni muhimu sana kwenye sekta yoyote, na sisi tunaithamini sana kwa sababu watendaji wa haki kama nyinyi ni watu ambao mna umuhimu mkubwa sana katika haki ya mtu, na haki ya mtu inaweza kuamuliwa ikiwa mwenye kuamua ana nafasi nzuri ya kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa utaalamu wake mwenyewe na kwa mujibu wa uelewa wake mwenyewe katika eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatoa nafasi hii ya kukutana mara kwa mara, na bahati nzuri tu ni kwamba hata wanaotoa mada mnachagua nyinyi wenyewe kama judiciary. Kwa hiyo kazi yetu kubwa inakuwa ni kutoa fursa, kufacilitate mafunzo, gharama za hapa na pale, wakati mwingine kusaidiana, kushauriana zile mada ambazo na sisi tunadhani zina umuhimu hasa katika eneo la haki za binadamu. Judiciary ni mkono mkubwa sana katika masuala ya haki, ni sehemu kubwa sana katika masuala ya justice katika taifa lolote lile, na kwa hiyo ni chombo ambacho sisi tunakithamini kwa sababu mtu yoyote ule akija mahakamani anakuja kutafuta haki, awe ni mtu amemdhulumu shamba mtu, akija mahakamani kwamba shamba lake limedhulumiwa, ni kwamba anatafuta haki. Awe ni watu wanafanya biashara alafu wakarushana haki. Kwa hiyo haki haimaanishi kwamba iko tu kwa sababu unazungumza haki za binadamu. Kuna maeneo ya haki inatendeka pamoja na kwamba hata haki, neno haki za binadamu haitajwi. Sehemu nzima yote ya maamuzi katika judiciary, katika mahakama ni haki, hata kwenye corporate, hata kwenye mahakama za biashara, kwa sababu kuna kundi moja litakuwa linalalamika na kuna kundi moja litakuwa linalalamikiwa. Tayari hapo unazungumza haki. Kwa hiyo haki iko mahali popote. Wewe unasimamia mashauri ya haki za binadamu, maana yake ya kikatiba. Wewe unasimamia criminal kesi za kijinai, wewe unasimamia kesi za family matrimonial, huku kuna haki, kwa sababu ukikosea tu kugawa mirathi vibaya, maanake kuna watu watakwenda kukosa haki. Kwa hiyo kwa ujumla kazi yenu ni haki ambayo ni kazi ambayo inazungumza haki kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Na ndio maana sisi tunaona umuhimu sana, Mheshimiwa Jaji Mkuu, wa kuendelea kuwa karibu na nyinyi, na fursa hii inatoa nafasi ya sisi kuja kuzungumza na nyinyi na kuona wapi pana changamoto badala ya kukaa pembeni na kutupa mawe. Nafasi kama hii inapotokea ya kukaa pamoja, mnatuambia msitupige mawe kwenye vyombo vya habari kwa sababu tayari tumetoa nafasi ya kukaa hivi. Na nani hata mimi itakuwa mtanishangaa kama siku moja nitatoa press kali statement kwamba judiciary Zanzibar ina makosa 1 2 3, wakati tayari tuna nafasi kama hii ya kukaa pamoja, kuzungumza, kuangalia wapi kuna changamoto na kutatua kwa pamoja. Nafasi kama hiyo ikitokea, nadhani hatuna haja kulaumiana, hatuna haja ya kushutumiana kwenye vyombo vya habari kwa sababu tayari mmetupa nafasi ya kushirikiana. Nadhani hiyo ndio imekuwa hulka yetu. Kwa wale ambao wanatupa nafasi ya kushirikiana, basi na sisi kama watetezi wa haki za binadamu hatuoni haja ya kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema kesi zinachelewa, sijui haki haziendi vizuri, sijui maamuzi yaamuliwe vizuri. Tunakaa pamoja kama hivi, tunayajenga na matokeo tunayaona. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nishukuru sana judiciary kwa sababu tunaona mengi sana ambayo yanaendelea kufanyika, na nimeshazungumza na CJ, pengine mwakani baada ya kufanya ile need assessment mwaka jana, pengine mwakani sasa tunahitaji kuwa na mpango mkakati sasa wa kuanza kuweka yale yaliyopendekezwa kufanyiwa maboresho ili yaanze kuwekwa katika mkakati ambao utatusaidia kufanya hayo maboresho labda kwa miaka 5, miaka 10 inayokuja. Na hapo ndipo tutaweza kusema kwamba yale ambayo tunadhani yana changamoto yanapaswa kwenda kwa mtindo huo, maadam tumepata nafasi ya kwenda kwa pamoja. Kwa ufupi niwashukuru sana, niwatakie kila laheri, na nadhani MC sasa uendelee na ratiba, na kama utakupendeza unaweza kumpa dakika 2. Najua tuna makamu wa rais hapa Madola, kwa hiyo angalau na yeye anaweza akatusemea mawili matatu kwa niaba ya Jumuiya ya Madola. Itakupendeza Mheshimiwa MC.